Mmoja kati ya watu ambao wamo ndani ya nchi yetu anayejitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na anayejitoa kwa ajili ya watu kuwasaidia muda wowote, mchana na usiku, jua na mvua. Hii si mara ya kwanza. Huyu ameanza hapa miaka mingi. Mimi nakumbuka mwaka 2014 nilikuja hapa nikiwa mkuu wa wilaya wakati huo. Tulifanya shughuli hiyo pale skuli. Wale ambao wazee wetu mtakuwa mnakumbuka. Lakini miaka mingine mingi tumekuwa tukija. Bahati mbaya miaka yote hiyo ukiacha mwaka ule 2014 tumekuja kwa baadhi ya maeneo. Leo Sheikh Saidi ameniahidi, nikasema ukienda Mwambe basi Mwambe tuna shehia nne. Shehia ya Mwambe, shehia ya Mchakwe, shehia ya Jombe na shehia ya Shamiani. Na kila mmoja anaijua hiyo shehia ina nyumba ngapi. Jumla yake nyumba hizo ni 2772 kama nitakuwa sijakosea. Sasa niwahakikishie wananchi, kila nyumba ambayo wenzetu wamepita wametoa ile kadi, watu wote watapata sadaka. Kwa hiyo naomba tuwe na utulivu, haina haja ya kufanya vurugu, tuwe watulivu. Chakula kipo cha kutosha na sadaka nyingine naziona mikononi hapa zipo za kutosha. Hakuna mtu atakosa kwa wale wote ambao mwenyewe amekusudia. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mambo yetu na zoezi letu hili liwe jepesi kabisa, na kila mmoja inshallah apate sadaka yake, na hii iwe ni sababu kwa mwenzetu pamoja na wengine wote kutupeleka peponi Mwenyezi Mungu katika pepo yake tukufu.
Nyote nyinyi waumini ni ndugu, ufanyeni vizuri udugu wenu. Na kama hatukuunga udugu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi hakuna mwezi mwingine ambao ni mtukufu na mbora utaweza kuunga ukoo na ndugu zetu. Leo tumekuja hapa kwa heshima ya mheshimiwa ambaye ni makamu wa rais wa pili, Mheshimiwa Hamad Abdullah Suleiman. Mwenyezi Mungu amweke, amhifadhi. Na sote tuliokuwa hapa ni mashahidi kwamba si mara ya kwanza sisi kuja hapa. Ndugu yetu Said Nasir Nasor maarufu Kopa halali kwa ajili ya kuwafikiria ndugu zake, na leo mapema kabisa kuliko siku zote tumeamka kwa ajili ya mji huu, na tumeshatembea katika vijiji vingi, mashaallah. Kila uso nilikuwa nikikutana nao ulikuwa ukitabasamu. Na Mtume anatuambia ibada kubwa. Alipoulizwa ni ipi ibada kubwa, akasema idkhalu sururi ala muslim, ibada kubwa ni kuingiza furaha katika moyo wa ndugu yako.